Mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye anajulikana kama Megan Thee Stallion amefunguka akiwa katika interview na Billboard, akifunguka kwamba haelewi chanzo cha bifu lake yeye na Nicki Minaj ni nini. Wawili hawa walikuwa ni marafiki wakubwa sana na kuna baadhi ya kazi ambazo walikuwa wanafanya kwa kushirikiana, yani wakifanya pamoja kama vile Hot Girl Summer ya 2019 na ngoma nyingine kibao. Inadaiwa kuwa chanzo cha bifu la Megan Thee Stallion pamoja na Nicki Minaj ni mashabiki walipoamua kuwagawa kwa kuangalia ni nani ambao ni bora zaidi kwenye muziki. Waliangalia ni nani ambaye anamfunika mwenzie kwenye muziki, na mara nyingi hiki ni chanzo kikubwa sana kwa wasanii wengi, hata Bongo. Wasanii wengi wakilinganishwa na kupambanishwa katika ngoma na vitu vingine kama hizo, wanakuwaga ni wepesi sana kutoka mchezoni, then baadaye ku break up. Kama unakumbuka kwenye ngoma ya Hiss, Megan Thee Stallion alitupa kijembe kwa Nicki Minaj kwa mumewe juu ya ishu za kuhusishwa katika ishu za ubakaji na vitu vingine kama hizo, lakini pia Nicki Minaj alikuja kurudisha kijembe kupitia ngoma, so ikafikia kuna time wanarudishiana vijembe kupitia ngoma. So issue ikawa kubwa zaidi mpaka kufikia kiasi cha kwamba mashabiki wa Nicki Minaj wakawa wanatafuta kaburi la mama wa Megan Thee Stallion kwenda kulivuruga, kulifanyia vurugu na vitu vingine kama hizo, ambao ilisababisha serikali ya Marekani kuongeza ulinzi zaidi kwenye kaburi la mama wa Megan Thee Stallion. So hii ni ishu ambayo inaelekea kuwa kubwa zaidi. Marafiki hawa wa zamani ambao walikuwa wanashirikiana sana katika kipindi fulani kwenye ngoma zao, kwenye kazi nyingine kama hivyo, walikuwa wanashirikiana sana, lakini kwa sasa wapo katika bifu moja kubwa sana kutokana na mashabiki. So mashabiki wanatakiwa kuangalia ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kupitia bifu la wasanii kama hawa. Sometimes mashabiki wanaweza wakawa chanzo kikubwa sana cha wasanii kukataana na kufanya vitu vingine kama hizo. Wananiita bonge la dude jitu 1 TZ.